Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wiki ya unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama ukiendelea. Je, wafahamu mtoto anapaswa kunyonya titi la mama yake kwa muda gani ili apate virutubisho vyote? Na kupeleka nchini Tanzania.
Na mama huyu anatakiwa ahakikishe kabisa mtoto anakaa katika ile ziwa moja kuanzia dakika 20 na kuendelea, ili mtoto yule aweze kufyonza maziwa tunaita ya mbele, ya kati na ya nyuma, aweze kuyapata yote, aweze kupata virutubisho vyote vya kutosha.
Na leo katika mashinani tunamulika mwalimu aliyesafiri kutoka Ujerumani hadi hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kujionea yanavyofanya kazi ili hatimaye akawaeleze wanafunzi wake. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 5 ya mwezi Agasti mwaka 2025 na mimi mwenyeji wako ni Lea Mushi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tunakuletea mada kwa kina ikimulika unyonyeshaji wa mtoto maziwa ya mama. Lakini kwanza ni muktasari ukiwasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Lea. Mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la wanawake UN Women na la watoto UNICEF, yamewaeleza waandishi wa habari jijini Geneva, Uswisi, kuwa hali ya njaa Sudan inazidi kuwa kali zaidi. Salvatore Nkurunziza, mwakilishi wa UN Women Sudan, amesema UN Women inashauri zipewe kipaumbele kaya zinazoongozwa na wanawake pamoja na makundi kama wanawake wajawazito, wanaonyonyesha na wasichana balehe katika kila aina ya msaada wa chakula.
Prioritize female-headed households and activist groups, including pregnant and breastfeeding women and adolescent girls.
Naye mwakilishi wa UNICEF Sudan, Sheldon Yett, akaeleza kuwa alipotembelea maeneo ya nchi hiyo alikutana na akina mama waliotembea umbali mrefu kutafuta usalama na wahudumu wa afya waliokuwa wakihudumia wagonjwa licha ya mazingira hatarishi.
I met mothers who walked for very long distances to find safety and health workers who cared for the sick and malnourished despite the risks.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo katika ufunguzi wa mkutano kuhusu nchi zisizo na bahari LLDC3 unaofanyika Awaza, Turkmenistan, amewasihi viongozi kufikiria upya maendeleo kwa mataifa yasiyo na bahari akisema, leo tunakusanyika hapa kuthibitisha ukweli kwamba jiografia haipaswi kamwe kuamua hatima ya nchi.
We gather today to reaffirm destiny.
Na tukirejea Geneva, Uswisi, unakofanyika mkutano utakaoweka mwelekeo wa jinsi ya kukabiliana na uchafuzi unaotokana na plastiki duniani, Inger Andersen, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa mazingira duniani UNEP, ameonya kwamba uchafuzi wa plastiki tayari uko katika mazingira, bahari na hata katika miili yetu. Tukizidi kuendelea kwa mwelekeo huu, dunia yote itazama katika uchafuzi wa plastiki. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Lea.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutasalia hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kumsikia mwalimu kutoka nchini Ujerumani aliyefanya ziara ya mafunzo hapa Umoja wa Mataifa. Usibanduke tafadhali. Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Wekeza kwenye unyonyeshaji wa mtoto maziwa ya mama yake. Wekeza kwenye mustakabali, ndiyo kauli mbiu ya wiki ya unyonyeshaji duniani iliyoanza Agosti mosi, ambapo itaendelea na kukunja jamvi tarehe 7 ya mwezi huu wa Agosti. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO linapigia chepuo unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama kutokana na faida zake. Je, ni zipi? Hayo na mengine mengi ndio ambayo utasikia katika mada kwa kina hii leo inayoleta kwako na Assumpta Massoi wa idhaa hii.
Tuko Dar es Salaam, jiji kuu la biashara la taifa la Tanzania lililoko Afrika Mashariki. Video kutoka angani inatusogeza katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kubwa hapa ni kumulika unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama. Lakini kwanza, unafahamu maana yake? Zarubia Kinyogo ni mtaalamu wa lishe hapa hospitalini.
Unyonyeshaji ni ulishaji wa mtoto mchanga au mtoto mdogo kupitia maziwa ya mama moja kwa moja kwenye chuchu ya mama, lakini pia mama yule anaweza kukamua maziwa na kumpatia kwa kutumia aidha kikombe au chupa.
Nikamuuliza faida za unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama ni zipi? Kwanza akamulika kwa mtoto.
Maziwa ya mama ni lishe bora. Tunasema lishe bora au lishe iliyokamilika kwa sababu ina virutubisho vyote, ina wanga, ina protini, ina vitamini, ina madini. Kwa hiyo tunasema kabisa ni mlo kamili unaojitosheleza. Lakini pia maziwa haya yana kinga dhidi ya mtoto, yanamuepusha na maradhi mbalimbali ikiwemo kama uzio au allergy. Namwepusha mtoto na allergy, epusha mtoto na magonjwa ya pumu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya saratani na kadhalika. Lakini maziwa haya yanameng'enywa kwa urahisi. Mfumo mzima wa chakula wa mfumo wa mtoto ni bado mchanga, haujakomaa. Hivyo basi maziwa haya yanameng'enywa kwa urahisi, yanafyonzwa kwa urahisi na yanatumika kwa ufanisi kadri mwili unavyohitaji. Lakini maziwa haya yapo tayari, hayahitaji maandalizi ya aina yoyote. Kwa hiyo mama humnyonyesha tu moja kwa moja bila hata matayarisho yaliyo mengi.
Faida ya mama kumnyonyesha mtoto wake maziwa ni zipi?
Maziwa haya huwa yanarekebisha uzito wa mama, yanarekebisha uzito wa mama, ule uzito mwingi wa uzazi unapungua na kupata uzito wake ulio kamili. Lakini maziwa haya kwa mama pia yanamsaidia kumwepusha na saratani, saratani ya kizazi na hata saratani ya maziwa au matiti. Na pia husaidia kupunguza utokaji mwingi wa damu. Mama anapojifungua hutoka damu, kwa hivyo ile damu huwa inapungua kadri mama anavyonyonyesha.
Mtaalamu huyu wa lishe akaelezea mambo muhimu ambayo mama anapaswa kuzingatia punde tu anapojifungua.
Anapojifungua tu ndani ya lile lisali moja, ndani ya saa moja ile anapojifungua, anatakiwa mtoto amweke kwenye chuchu na aanze kuvuta yale maziwa. Hilo jambo la kwanza. Lakini anamwekaje yule mtoto? Anatakiwa mama atumie mkono wake kushika makalio ya mtoto, na yule mtoto kichwa chake kikae kwenye kiwiko cha mkono ule, na amweke vizuri kwenye chuchu, na ile sehemu nyeusi ya chuchu basi iweze kuingia vizuri katika mdomo wa mtoto ili aweze kufyonza vizuri.
Na katika mlo mmoja mtoto anapaswa kunyonyeshwa kwa muda gani? Bi Kinyogo akaendelea.
Na mama huyu anatakiwa ahakikishe kabisa mtoto anakaa katika ile ziwa moja kuanzia dakika 20 na kuendelea, ili mtoto yule aweze kufyonza maziwa tunaita ya mbele, ya kati na ya nyuma, aweze kuyapata yote, aweze kupata virutubisho vyote vya kutosha. Lakini sambamba na hiyo pia mama huyu anatakiwa asimpatie mtoto wake chakula cha aina yoyote wala kinywaji chochote, hata kama ni maji, mpaka atimize miezi 6. Anatakiwa ampatie maziwa ya mama tu, yanamtosha kabisa.
Akafafanua uhusiano wa maziwa ya mama na ukuaji wa mtoto.
Yale makundi makuu matatu kwanza, vyakula vya wanga, cha protini na mafuta yapo kwa kiasi kinachostahiki. Kwa hiyo ukuaji wa mtoto kimwili tunasema atakuwa vizuri kabisa, lakini kuna ukuaji pia wa kiakili au ubongo. Maendeleo mazuri ya ukuaji wa ubongo yanategemea kuna acids ambayo tunaiita fatty acids au omega 3 fatty acids kitaalam, lakini au omega 6 fatty acids ambazo ni nzuri katika ukuaji wa ubongo na mafuta, aina ya mafuta yale yanapatikana tu katika maziwa ya mama.
Nikataka kupata ushuhuda wa elimu inayotolewa hapo hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa wanawake wanaonyonyesha watoto wao. Je, ina manufaa?
Baada ya kufika Muhimbili, kitu ambacho nimejifunza na nashauri wamama wengine wakifuate au wapendelee kukifuatilia ni jinsi ya kunyonyesha mtoto na jinsi ya kutenganisha muda kati ya kunyonyesha muda fulani na muda fulani. Yaani katika hizo jamii zetu za kawaida tunajua tu mtoto akiwa na njaa unamnyonyesha, akilia unamnyonyesha. Lakini baada ya kufika hapa tuliambiwa mtoto anatakiwa apewe maziwa kila baada ya masaa 3. Kwa hiyo ukimpa maziwa kama ni saa 3 unasubiri tena mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 9 hivyo jinsi ya kurange. Kitu ambacho nilikuwa sijui wala nilikuwa sijawahi kusikia.
Bi Mlai akatamatisha kwa kueleza faida ya ratiba hiyo ya kumnyonyesha mtoto.
Faida kwa mtoto inamsaidia kupata ule muda wa kumeng'enya chakula tumboni, na kwangu mimi pia inanisaidia kujiandaa kutoka muda ambao nampa maziwa kutoka saa 3 ili nijipange kama ni kutafuta maziwa, kwenda kutafuta vitu vya kuongeza ili niweze kupata maziwa hivyo, ili nikirudi saa 6 apate maziwa ya kutosha.
Shukran sana Assumpta Massoi na zaidi ya yote Evaristi Mapesa kwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kufanikisha mahojiano hayo. Na sasa ni mashinani. Kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tupo katika shoroba za makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, ambapo wageni kutoka kila pembe ya dunia hutembelea jengo hili la kihistoria. Mwalimu Maria Rulals ni mmoja wao.
Hi, my name is Maria and I'm from Germany.
Habari, jina langu ni Maria na nimetoka Ujerumani. Leo ninatembelea Umoja wa Mataifa. Ni mwalimu katika shule huko Ujerumani na shule yetu ni mojawapo ya shule za mradi wa UNESCO. Kwa hiyo tunafanya miradi mingi ili kuwafundisha wanafunzi kuhusu demokrasia, uhuru na jinsi ya kuzuia vita. Sasa ni jambo la kusisimua kuwa hapa na kuona kwa macho jinsi mambo yanavyofanyika. Ninafikiri pia ni jambo la kiuwakilishi na la kweli kuwa hapa ili nitakaporejea Ujerumani niweze kuwafundisha wanafunzi wangu kwa msingi wa uzoefu wangu wa moja kwa moja wa mazingira haya.
Very authentic when I go back to Germany to teach my students about it, that I have experienced the atmosphere here.
Shukran sana Mwalimu Maria Rolands kwa hatua hiyo. Basi nami nakunja jamvi hadi hapo kesho kutwa siku ya Alhamisi, ambapo tutakutana tena kwa jarida jingine la video. Lakini kumbuka upande wa redio ni kila siku, hivyo kesho Jumatano utapata kusikia habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama video zetu mbalimbali ambapo tunakuwekea kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika mtandao wetu wa X jina ni hilo hilo Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN ambayo inapatikana kwenye Play Store na App Store. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili la leo, mimi ni Lea Mushi ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.